Kila baada ya dakika 8 mwanamke mmoja hufariki dunia kwa kutoa mimba. Hii licha ya viwango vya vifo vinavyosababishwa na matatizo ya uzazi kupungua kwa theluthi moja katika miaka 20 iliyopita. Akizungumza katika kongamano la wadau wa masuala ya afya ya uzazi iliyoandaliwa na Chama cha Wanasheria Wanawake TAWLA, mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili na bingwa wa magonjwa ya wanawake Profesa Andrew Pembe amesema wanawake katika bara la Afrika ndio wanaongoza kufariki kwa utoaji mimba usio salama. Amesema katika kila dakika moja kuna wamama wanne wanatoa mimba kwa njia ambazo sio salama. Akinukuliwa na Habari Leo anasema na kila dakika 8 basi kuna mama ambaye anafariki kutokana na utoaji mimba. Wengi wanashindwa kupata ujauzito kwa sababu ya matatizo ambayo yametokana na utoaji mimba, alisema mhadhiri huyo. Anasema wanawake milioni 56 hutoa mimba duniani, watatu kati ya wanne wapo bara la Afrika, ambao wanawake hao wapo hatarini zaidi kupoteza maisha ukilinganisha na mabara mengine. Lakini si swala la kufa pekee yake. Katika kila mama mmoja anakufa, wengine hupata matatizo ya muda mrefu kama ugumba. Duniani kwa ujumla, unaweza kusema mwaka 2014 kulikuwa na jumla ya utoaji mimba usio salama kwa wanawake milioni 42, na kati ya hizi nyingi zipo bara la Afrika, alisema Profesa Andrew. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, viwango hivyo vimepungua pakubwa kati ya mwaka 2000 na 2015, lakini vilisimama kwa kiasi kikubwa kati ya mwaka 2016 na 2020 katika mataifa mengine, hali iliyodorora na kurudi nyuma. Kwa ujumla, viwango vya vifo vya kina mama vilipungua kwa asilimia 34.3 katika kipindi cha miaka 20 kutoka vifo 339 kati ya wajawazito 100,000 mnamo mwaka 2000 hadi vifo 223 katika mwaka 2020. Licha ya sheria kutangaza utoaji mimba, vitendo hivyo hufanyika na mara nyingi kwa njia zisizo salama.